الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته والوالاه أما بعد. Tunaendelea darasa yetu ya tauhid kupitia kitabu At-Tawhid alladhi huwa haqqullahi ala al-abid للإمام شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب بن سليمان التميمي رحمه الله تعالى. نعم، اقرأ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه الكرام أجمعين، أما بعد. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللحاضرين ولجميع المسلمين. يقول الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى: باب ما جاء في السحر، وقول الله تعالى: ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق، وقوله: يؤمنون بالجبت والطاغوت. قال عمر: الجبت السحر، والطاغوت الشيطان. وقال جابر رضي الله عنه: الطواغيت كهان كان ينزل عليهم الشيطان في كل حي واحد. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اجتنبوا السبع الموبقات. قالوا: يا رسول الله، وما هن؟ قال: الشرك بالله، والسحر، وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق، وأكل الربا، وأكل مال اليتيم، والتولي يوم الزحف، وقذف المحصنات الغافلات المؤمنات. أخرجاه. وعن جندب مرفوعا: حد الساحر ضربه بالسيف. رواه الترمذي وقال صحيح أنه موقوف. وفي صحيح البخاري عن بجالة بن عبادة قال: كتب عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه أن اقتلوا كل ساحر وساحرة. قال: فقتلنا 3 سواحر. وصح عن حفصة رضي الله تعالى عنها أنها أمرت بقتل جارية لها سحرتها فقتلت. وكذلك صح عن جندب رضي الله عنه قال أحمد عن 3 من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم.
يقول الشيخ رحمه الله تعالى: باب ما جاء في السحر. Huu ni mlango wa yale yaliyokuja kuhusu uchawi, kuhusu sihri. Nafahamu kwamba wanawachuoni wanaelezea kuhusu sihri huwa iko katika aina mbili. Aina ya kwanza ni sihri katika uqad, kwa kutumia mafundo na kutabana katika mafundo hayo kwa kusoma matalasimu na lugha zisizoeleweka za kishaitani kwa lengo la kumdhuru yule anayerogwa. Na aina ya pili ni kutumia vidonge vinavyoathiri katika mwili wa yule aliyefanyiwa sihiri. Kwa ile ya kwanza ni kutumia matalasimu na uqad, mafundo, al-nafathati fi al-uqad kama ilivyoelezwa katika Qur'an. Na ya pili ni kutumia aina ya vidonge au miti fulani kachanganywa, alafu akategwa nayo yule mashhur, kachukuliwa sehemu katika mwili wake kama ni nywele au kucha mfano wake. Zote hizi ni katika aina za as-sihr, na wanawachuoni wameafikiana juu ya uharamu wa aina zote hizi mbili. Lakini je, aina zote zinakuwa ni kufuru, zinamfanya mtu awe kafir? Wameafikiana kwamba ile aina ya kwanza ni kufuru na ni shirki billah, kwa sababu wanawatumia mashayatini katika hilo. Kwa hiyo mtu anatoka katika Uislamu anakuwa kafir.
Uislamu wake umekufa, umebatilika. Hili la pili kuna khilafu, lakini kauli iliyo na nguvu ni kwamba pia nao ni shirk billah, na anakuwa mtu huyu ni kafir, ataingia katika ile aya ambayo shekhe hapa pia ametangulia kuitaja mwanzo kabisa. Aya iliyotumika hapa ni aya 102 ya Suratul Baqara, lakini ametaja sehemu katika aya hii. Lakini aina nyingine ambayo tukiitaja hapa ni sihiri ya kiini macho, sihiri ya kiini macho, at-takhyil. Mtu anaweza kufanya jambo ukamwona kapaa juu, au akayaroga macho yenu, akamchinja mtu, kichwa akakiweka juu ya meza, mwili uko huku. Jiji mwaona hivyo, lakini sio hakika, amewaroga. Kama ile sihiri walioifanya wachawi wa Firaun, walipotupa zile kamba zao na fimbo zao zikabadilika zikawa ni nyoka wanaotambaa, lakini ilikuwa ni takhyili tu, ni kiini macho, si hakika. Au mtu achukue makaratasi, magazeti, afunga funga, atoa, amwaga pesa, pesa za mwagika tu. Tunaona kwamba jamaa ana ujuzi wa kutengeneza pesa, lakini waje kufanya hivyo kwa kuwa si hakika, ndio wale utawaona wanakwenda chukua shilingi 200 200 za wanafunzi wa shule, alafu huku watengeneza manoti mekundu mekundu ya bwaga. Sasa ungetengeneza nyumbani badala ya kuambia au wanafunzi waingie bure, lakini si hakika. Ile inaitwa sihiri ya takhyil, zote ni haram. Khilafu iko je na hii yaingiza kwenye kufuru? Ikhtalafa alulama faminhum man qala innahu yakfur wa minhum man qala la yakfur, lakini uharamu utabaki pale pale. Sheikh anasema hapa, wa qawlu Allah ta'ala walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq, na kwa hakika wamejua kwamba yoyote aliyeuchagua uchawi hana huko akhira fungu lolote. Walaqad alimu, na kwa hakika wamejua, baada ya ubainifu wa Allah subhanahu wa ta'ala, anasema kwa hakika wamejua kwamba yoyote aliyeuchagua, laman ishtarahu, yoyote aliyeuchagua uchawi akajifunza uchawi, sawa, yoyote aliyechagua uchawi akajifundisha uchawi, na mimi nifundishe, sawa, basi alishaambiwa kabisa tangu mwanzo, la takfur, usikufuru wewe. Wattaba'u ma tatlu ash-shayatin ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna ash-shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihr wama unzila ala al-malakayn bi Babil Harut wa Marut wama yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Wanamwambia kabisa sisi tumeletwa ni mtihani kwenu kuwafundisha uchawi, na uchawi ni ukafiri, kwa hiyo usikufuru. Wewe walishajua, walaqad alimu, na kwa hakika wamejua, lamanishtarahu, kwamba yoyote aliyeuchagua uchawi, balahu fil akhirati min khalaq, akhira hana fungu lolote. Wala bisa ma sharau bihi anfusahum, si uovu ulioje huo, anastaajabu taajubu, ni uovu ulioje huo, basharau bihi anfusahum, kwa kile walichokichagulia nafsi zao. Wamechagulia nafsi zao jambo ovu kabisa la ajabu kabisa. Wala bisa ma sharau bihi anfusahum, si uovu ulioje Wa kile walichokichagulia nafsi zao. Lau kanu ya'lamun, laiti wangekuwa wanajua. Wewe utoke hapa ufunge safari uende huko Ukambani huko ukajifundishe uchawi, uende huko kwa Msisi ukajifundishe uchawi, uende Sumbawanga ukatafute uchawi. Jambo baya kabisa. Uchawi uko katika kila miji, hakuna mji mmoja juu ya mwingine. Miji yote hii ambayo tauhidi haijamea vizuri, sihiri iko, wala hauna kabila, isipokuwa kuna kampeni maalum za kuwatuhumu Waislamu juu ya uchawi na majini. Wakitaja miji ya uchawi, Pemba, Pemba si mchezo bwana, uchawi kweli kweli. Tanga si mchezo bwana, ukipiga kifuu tu cha kuambia ulipiga nini, uchawi kweli kweli. Lakini wao wajua kwamba kuna miji gani ambayo uchawi unaongoza, wanafanya makusudi, kwa sababu hii ndio miji ya Waswahili, ya Waislamu. Kwa hiyo Waislamu wachawi sana. Lakini hebu uliza, ni miji gani ambayo inaongoza kwa kuuliwa albino kwa sababu ya maelekezo ya waganga wa kienyeji? Miji gani inaongoza kuuawa vikongwe? Ushasikia na siku moja Pemba kuna vikongwe wameuawa kwa sababu ya uchawi, au Tanga au Mombasa au popote pale katika miji ambayo Waislamu ni wengi. Lakini haya yatokea wapi? Mpaka kesho, mpaka kesho kutwa mambo haya yanafanyika kwa tuhuma za uchawi. Watu wanauawa, watoto wadogo wanabakwa. Sasa ni mambo yanafahamika na kina nani wanaoyafanya wanajua, lakini wafanya makusudi tu. Haya, ulikuja lini Tanga ukapiga pakacha au kifuu kile cha nazi ukakipiga teke kikakuuliza bwana walipiga nini lini? Ni story tu wanazungumza kutoka kuwachafua watu. Uchawi upo kila mahali. Wachawi hawajajichagulia mji maalumu wala kabila maalumu, wapo kila mahali. Lakini wenzetu wasiokuwa na tauhidi wamezidi. Uchawi ni mwingi sana. Leo mpaka katika michezo uchawi umekuwa ni balaa. Wanakuambia wazo, wanatangaza lazima tuingie kiume bwana. Na kweli wanakwenda kuroga, wanawapa pesa nyingi waganga wa kienyeji ili wawarogee waweze kufunga. Akishapiga ramli yake, oh, mpira huo ufai leo, mtafungwa nyingi sana. Sasa vipi hapo? Umevuruga mpira, basi mimi nauvuruga. Aroga pale, mvua inyeshe, uongo tu lakini, au watu wapigane au chochote. Tena mpaka huko mitaani, timu za mitaani, uchawi kutoka mwanzo mpaka mwisho, sihr. Sikwambii kwenye kazi huko maofisini watu wanavurugana kwa sababu kutafuta vyeo. Mtu mmoja na waganga 20 au zaidi, akisikia mahali bwana, akikuona umefanikiwa pale cheo, bwana tuambie bwana mganga wako. Yeye haamini kwamba watu wanaweza kusogea mbele katika maisha bila ya kutumia sihri au nguvu za giza kama wanavyoziita. Utaulizwa, bwana mganga wako ni nani bwana? Nyota yako naona imeng'aa sana sasa, tuambie na sisi twende. Sikwambii kwenye siasa. Siasa wama adraka bas siasa ndio kipindi cha mavuno sasa cha waganga wa kienyeji. Anakwenda huko kijijini huko, aingie kwenye kibanda cha mgongo wa tembo ili arogewe aende akapate mapesa mengi. Sasa kwani huyu hayataki? Tapewa pesa zake kidogo, alitoa kilo zake za dola hapo, unga, sukari, vitu gani, basi aroge. Ambaye ile si mchezo, mtaalam. Na wengine wanadhalilishwa kwa kiasi kikubwa. Nishawahi kueleza hapa siku moja, kuna mmoja alipelekwa Kwa mganga huko ndani ndani kabisa, akaamua vua nguo zote au masuti yote ya huko, vaa kaniki, alafu akawekewa jifenesi hapo bichi, akaambiwa haivue kaniki, kaa hapa. Pale pana jijungu pale lafushwa pale, la tokota, si makuku vitu gani, vitambaa tambaa vimewekwa pale, alafu wazungushiwe jikuku pale na huku. Kuna mganga mmoja auliza, sasa mpaka umweke yule mheshimiwa kwenye fenesi? Anasema wale jamaa wajidai sana bwana, wakipata vyeo wale bwana, sasa mimi namkomesha hapa. Maana hakuna mafungamano yote baina ya fenesi. Kwa hiyo alikaambia angalia fenesi vile lilivyo, alafu ulikalie bila nguo. Tena mwambia subiri hapo, mganga kenda huko kenda chuma. Kwa hiyo wanadhalilishwa, lakini nini? Kwa sababu ya kukosa tauhid. Na hili ni jambo limeenea katika mujtama kwa kiasi kikubwa. Tunaona maskhara, lakini ukifuatilia hili jambo wala hupati tabu kuona kiwango cha sihiri kilivyoenea katika jamii yetu. Uchawi, matumizi ya uchawi. Utapita njia za panda, watu wameshavunja manazi hapo. Zamani wakiweka vyakula, hasa mikate ya mofa utaikuta hapo, mikate ya sinia, mikate ya kumimina imewekwa hapo, chano kizima kimewekwa njia ya panda. Siku hizi baada ya kuwa watu wameerevuka, wanaweka mikate ya udongo kwa sababu ukiweka ile yenyewe hasa watu wataila, sio na uongo. Kutengeneza mikate ya udongo yawekwa pale, basi wamdanganya shetani. Alhasil na kusema kwamba uchawi umepiga hatua kwa kiwango kikubwa sana, na wenyewe hawapendi kusemwa, lakini mabwana wakubwa kweli kweli, ni watu wanaonekana wameendelea kweli kweli, lakini kwa sababu wamekosa nuru ya tauhid, Allah subhanahu wa ta'ala anawadhalilisha. Idhilali hii si hapa duniani tu, hii haya ni madogo, lakini mbele ya akhira, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala huko akhira wana malipo mabaya sana. Walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Allah subhanahu wa ta'ala anatangaza kabisa ili wajue kwamba kwa hakika wameshajua kwamba yoyote atakayeuchagua uchawi hana fungu lake huko akhira, hatapata chochote. Kwa hiyo usithubutu kuingia katika mambo ya sihiri. Suala la kunasibisha uchawi kwamba ndiyo dini ya asili ya Waafrika ni kupotosha historia, kwamba wajua sisi Waafrika hizi ndio sasa ndio dini zetu sasa, na ndio mila zetu, na ndio silaha zetu. Mtu akikuchezea unampiga radi, peleka radi mara moja. Akikuchezea mpelekea nyuki, wampelekea nyoka. Wazee walikuwa hivyo, mtu akitaka kwenda wapi anaruka na ungo. Hahitaji visa za kuingia Marekani hapo, ruka na ungo na ungo na zake. Ushasikia, alishasafiri. Lakini akitaka kwenda hapo tu, kama ni mjini hapo kidogo wapi, atapanda gari. Si ungo unao? Walipa nauli ya nini na wewe una ungo? Sasa yale ni mambo ya kishetani, sio mambo ya kwamba ni dini ya Mwafrika. Umma zote zilizokosa tauhidi ziliingia katika sihir, na Mayahudi ndio wanaongoza katika uchawi. Sio kaiona kwamba wewe ni mchawi huwezi kumfikia Myahudi, ndio chakula chao uchawi. Sahara, wachawi kupita maelezo. Lakini leo uchawi umeingizwa katika sehemu muhimu kabisa katika mifumo ya kijasusi. Mashirika makubwa kabisa ya kijasusi yanatumia sihiri. Wewe unaweza kuona kama maskhara, lakini ukisoma buhuthi za wanawazuoni kuhusu masuala ya sahara, yani wachawi na mambo ya sihiri, utaona maajabu kabisa. Kio kitabu kimoja pale ninacho siku nyingi kinaitwa Tanjim. Yule bwana akawa anaeleza Vile vituo vya kufundisha uchawi duniani, university kabisa, vyuo vikuu na website walionayo na vituo vyao na makao makuu ya wachawi yako Ufaransa. Unaweza kuamini? Yaani ni kitu kiko kimataifa. Kwa hiyo tunataka tujue fulani huyu ameuawa, huyu nani aliyemuua? Wanakuja wale wachawi wenye majasusi, anakuja anaangalia, anachora chora, yule aliyemuua yuko hivi, mpaka yatoke ile sura yake yuko hivi, kavaa kofia, alikuwa na hivi na hivi, yuko hivi. Wanatumia sihir, wanatumia sihir, sio masala. Someni kwenye vitabu mtaona. Kwa hiyo sihiri imepelekwa katika kiwango cha juu kabisa, lakini ni kufuru. Kiislamu uchawi ni kufuru, na sihiri au uchawi unadhuru kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala akitaka yeye. Lakini katika Uislamu sisi tumewekewa kinga. Kinga hii huwezi kuipata mahali popote. Hakuna dini yoyote ilikuwa na kinga juu ya sihir. Kama haukukupata basi ilikuwa Allah hajakutakia wewe kusibu kudhuru. Lakini ndani ya Uislamu Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mtume wake sallallahu alaihi wasallam ametuwekea mafunzo ya kujikinga na sihiri pamoja na wachawi na shari zao. Kwa hiyo itakuwa ni jambo la ajabu kumuona Muislamu tayari kashapewa muongozo na dawa na kinga na Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaiacha kinga ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyopewa, anakwenda kwa fundi Mangungu huko Giningi. Si Muhammad Said Abdullah kaandika kisima cha watu wa Giningi. Sasa ndani yake kuna mtu aitwa Mangungu pale, kazi yake kuroga tu. Sasa utafuta kinga huko. Mmoja alikwenda akamwambia, sasa wewe bwana, mimi kuna hivi na hivi, akaanza kumdanganya. Akamwambia, bwana, mimi nataka nikuulize jambo moja. Wewe umejuaje jambo hili? Ah, kwa sababu hivi na hivi. Akamwambia, sasa mimi nataka nikuulize kitu kidogo tu. Hapo kwenye uso wako ametua nzi, akitoka hapo unakwenda wapi nabii? Si wajua anakuja mbele? Huyo nzi wako aliyokutoa hapo, akitoka hapo unaenda wapi? Sasa ikiwa huyu nzi alikudanda wewe hujui akitoka hapa ataruka kulia au kushoto, utanidanganya nini mimi bwana? Sasa jambo la ajabu ni kuwaona watu ambao tayari wana muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwenye maisha yao yote, bilkhususi jambo hili linalohusiana na sihir, wanayaacha mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambayo ndio yenye manufaa, wanafuata mambo mengine. Sasa ima ni kwa sababu ya ujinga, hii ndio sababu kubwa, kwa kuwa watu wengi hawajui, hawakusoma tauhid, hawakuyasoma mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waliambiwa tu na Mtume basi mpendeni basi kivyo vyote, lakini kwa mafunzo yake ni haya na haya na haya, tunatakiwa sisi tumfuate, tuige hiki na hiki. Hili jambo limekosekana katika umma wetu kwa kiasi kikubwa sana, tukabaki sisi tumpenda basi, au kwa sababu ya wapotoshaji ambao wao sasa wana maslahi na huu uchawi, wana maslaha na huu uchawi, ima kwa kuroga au kwa kutibu huo uchawi kwa njia za uchawi. Na wengi wanaotibu huu uchawi kwa njia za uchawi ni wachawi, ni wachawi. Kwa hiyo wanataka soko liendelee ili waendelee kuvuna kutoka kwa wajinga, kwa sababu wajinga ndio wali wao, ndio msemo wao huo maalum, slogan yao iko hivyo, eh? Wajinga ndio wali wao, wale wache waje tu. Allah ametuwekea riziki sisi kwao. Kashapatwa na jambo aje, wenyewe wanamuita mtaalam, kwamba kaenda kwa mtaalam. Allahu almusta'an. Kwa kuwa hili ni balaa na ni janga kubwa, linahitaji kutolea ufafanuzi zaidi na zaidi, lakini haya niliyosema yanatosheleza. Mtume sallallahu alaihi wasallam ashatupa mwongozo. Katika miongozo aliyotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sisi kudumu kufanya adhkar za asubuhi na jioni. Na ukiangalia katika adhkari za asubuhi na jioni, kwanza unaifungua kwa Ayatul Kursi, ayatun adhima, Aya kubwa kabisa. Lakini kuna kusoma Suratul Ikhlas mara tatu, Suratul Falaq mara tatu na Suratul Nas mara tatu asubuhi na jioni, na mingineyo yaliyofuatia baada ya hapo. Adhkari nzuri kabisa, maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufunza sisi. Lakini pia adhkari adhbaru salawati almaktuba, hizi adhkari za baada ya swala ni kinga muhimu sana kwa Muislamu. Lakini nyingine ni adhkari wakati wa kuingia chooni na wakati wa kutoka. Usiache, usiingie tu chooni kama waingia sehemu nyingine yoyote, ni sehemu ya hatari. Lete adhkar, usisahau hilo, wala takum min alghafilin. Hivyo hivyo adhkari wakati wa kutoka nyumbani. Unapotoka nyumbani kwako, sheitani anakusubiri na bendera yake, akuongoza na kukutaka. Sema adhkar, leta adhkar. Hata unapoingia nyumbani kwako, ukitoka huko nje, je, shetani la kufatafata namna hii unalo. Ukifungua mlango nayo laingia, ukikaa kula nayo lala, linakula pale. Sasa ili asiingie, mtaje Allah subhanahu wa ta'ala, mdhukuru Allah, shetani haingii. Wakati wa kula sema bismillah, shetani hawezi kusogea katika chakula chako. Lakini pia sehemu muhimu zaidi ya kumdhukuru Allah na kujikinga na balaa ni wakati wa kulala. Pale ndio unaisalimisha roho yako. Kuna moja mambo mawili, inaweza ikarudi au isirudi. Lakini kwa kuwa uko usingizini, mashayatini na wachawi wanaweza kukuchezea wanapotaka. Kama ukuleta adhkari, unaweza ukala godoro lako ukalimaliza lile, ukaona wala nyama, waota ndoto za ovyo ovyo, wafukuzwa mara wapaa, mambo ya kijingajinga tu, kwa sababu usomi ulete adhkari. Lakini katika adhkari muhimu zaidi wakati wa kulala ni hizi tulizozitaja kwanza, Ayatul Kursi na hizi sura tatu nilizozitaja, lakini pia zile aya mbili za mwisho katika Suratul Baqara. Zile ndio zimefunga kila kitu. Sasa hakuna kitakachokudhuru katika usiku wako ule, zitakutosheleza mpaka utaingia alfajiri. Sasa haya yote ni mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe utakuwa unaishi naye Mtume sallallahu alaihi wasallam, unapoingia, unapotoka, unapokula, unapomaliza, kila mahali. Sasa huo ndio Uislamu. Haya huwezi kuyapata kwenye mila nyingine yoyote. Kwa hiyo tunatakiwa tujifunze, tumjue Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha nini katika haya. Lakini kitu kikubwa pia cha kuzingatia, kila mara tusomeni kwenye nyumba zetu Suratul Baqara. Ni sura kubwa kabisa, la yastati'uha al-batala, wachawi hawaiwezi hii. Akhdhuha baraka wa tarkuha hasra, la yastati'uha al-batala. Tujitahidini kujifunza mambo haya, lakini kinyume cha hivyo tutadanganywa sisi na hao waganga wa kienyeji na hao wachawi watatudanganya kikweli kweli. Kwa mwingine ukimwambia kwamba sasa sisi tufanye nini baba, yeye anazungumza kiunyonge dhaifu kabisa, tufanye nini sisi, kwa maana hana namna sasa ila aende huko. Mwingine mpinzani, kwa sababu hayajawafika, hajawapata hawa, ndio lugha zao hizo. Sawa. Kwa hiyo watu wasiende huko, wasifanye hivyo. Muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam upo, lakini uchawi ni ukafiri, kufru billah. Hivyo tujue. Kwa Sheikh ameleta mlango huu kwa lengo la kutaka kutuambia kwamba kuna vitu vinapingana na tauhid. Huwezi kuwa muwahid wakati wewe ni sahir. Na mchawi sio lazima yule anayemiliki tunguri akajifunga funga majitambaa mekundu meusi wapi. Hata wewe mwenye suti yako, wewe mwenye kilemba chako, unapokwenda kurogewa, wataka fulani ashughulikiwe, wewe pia mchawi. Hadithi zimekuja kuonyesha hilo kwamba mchawi ni yule anayeroga au anayerogewa.
Wataka mtu ateremshwe cheo pale, wewe mchawi. Sio lazima utoke matongo kwamba una tongo tongo basi wewe pia mchawi. Maadamu unakwenda kurogewa, wewe mchawi. Sasa leo mpaka vitoto vidogo vimekuwa vichawi kweli kweli, wachawi. Sallallahu alaihi wasallam. Katika sifa ya Mayahudi, alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab, tumesoma aya ile jana, leo ameitaja tena aya kila sehemu, akisema yu'minuna biljibti wat-taghut. Nipe habari ya wale waliopewa sehemu katika kitabu, Mayahudi na Manasara. Hata Manasara pia wachawi. Sio Waislamu dini ya majini, yale yanayofanywa na wale maitwaje maaskofu sijui kina nani wenyewe kama nabii wale wa uongo, ule ni uchawi. Wengine wamefaulu uchawi huko Nigeria, lakini wengine hawakufaulu, wanafanya tu mipango mipango ya kuwadaa watu. Mtu mara kaanguka chini mara hivi, uongo uongo, yani kwamba watu wa mapepo, ni uchawi wanafanya. Sasa anasema wale waliopewa nasibu katika kitabu, katika Taurati na Injili, yu'minuna biljibti wat-taghut, wao wanausadikisha uchawi na shetani, wanasadikisha vitu hivyo, wanaviamini na kuvifanyia kazi. Qala Umar aljibtu as-sihr. Umar radhiyallahu anhu amesema neno aljibt ni as-sihr katika maana zake. Pia aljibt tumesema as-sanam, yote ni tafsiri. Wat-taghutu ash-shaytan, na taghut maana yake ni shaytan. Kisha akasema tena Sheikh, waqala Jabir, amesema Jabir, athari hii hasan, akhrajahu Ibn Abi Hatim fi at-tafsir. Qala at-tawaghit kuhan, mataghuti ni makuhani. Kana yanzilu alayhim ash-shaytanu fi kulli hayy wahid, Shetani alikuwa akiwashukia wao katika kila kabila, anashuka mmoja. Zamani hapo katika wakati wa jahilia, kila ukoo na kila kabila wana kuhani wao, na huu utaratibu umekwenda mpaka kwenye baada ya Uislamu kuja, lakini ikawa ile nuru ya Uislamu ya tauhidi haijawafikia. Ikawa ili kwenye kabila yenu na ukoo wenu muheshimiwe, lazima apatikane mtu mmoja bingwa wa kuroga, apatikane mwenye nguvu, sawa. Na nguvu sio nguvu tu hivi hivi tu, lazima nguvu zile za giza awe nazo. Inaweza kaungaji mwembe hapo, akaja mtu mmoja tu akalibeba akaja pembeni. Kuna makabila yako namna hiyo, nguvu, wana nguvu, yani muku, wanatumia muku, sawa. Na wengine wanatumia riza. Riza unajua ni uchawi hivyo hivyo, baadhi ya makabila wanao. Anaweza akaingia hapa akachukua kitu akaondoka, msimuone, wanatumia hivyo. Au anaweza akakaa pembeni akabaki kivuli chake, mkapiga hapo mkaona mmeua, mara huyo kasimama ajifutafuta, kumbe mlipiga kivuli. Ni sihiri wanatumia. Yaani mambo yapo katika baadhi ya majitama wanatumia sihiri. Kwa hiyo apatikane mtu mwenye nguvu, lakini pia mtu anayejua malau, anayeweza kusema akasemea kabila lake au ukoo wake, anaweza kupambana, anaweza akatukana. Alafu mwenye nguvu ukisema ukileta ujeuri atakupiga yule, atume mtukane yule. Na mfano. Kwa hiyo mambo ya uchawi na watu wakisafiria huko mbali kwenda kuyatafuta kujifunza, ukimuudhi kuroga. Allahu almusta'an, Allahu almusta'an. Kwa hiyo mashayatini wanashuka kwao. Hii ni kawaida, kwa sababu shayatini huwa wanateremka kwa wale mawali wao. Ili uwe mchawi ni lazima umtumikie, uwe khadim, sawa, wewe uwe ni kiti, mtumishi wa sheitani. Atakuagiza lete hiki, lete hiki, lete hiki, na mimi nitakutumikia.
Nataka uvae hivi, nataka hiki, nataka mbuzi, na kila mwaka unipigie ngoma na zumari iwepo na unichinjie. Usipofanya hivi nitakuudhi, na atakuudhi kweli, kwa sababu ni mtumwa wake. Na wewe ukitaka lako utajifungia huko utakapojifungia kwenye chumba cha giza, utafukiza madude gani, utamwambia nataka ukaibe mahali fulani, atakwenda kuiba, atakuletea. Nataka kuiba kwenye shamba fulani, kaniibie miogo, anafukua akuletea. Nataka watu wakwenda kunilimia kwenye shamba langu, atachukua kama ni boarding nzima kwenda kulima. Nyumbani kuna majembe kama 200, mtalima nyinyi, mtapalilia na visiki mtavigoa. Ukiamka asubuhi, umechoka, kumbe mshalimishwa. Sahara hao, sio wachawi. Allahu almusta'an. Jamii zetu zimeoza kabisa, zimeoza kabisa. Lakini yote ni nini? Watu wamekosa tauhid. Kwa shaitani huwa anawatumikisha watu na wao wanamtumia kwa yale matakwa yao, na hivi ndivyo watakavyojibizana siku ya Kiyama. Famastamtaa ba'duna bi ba'd, tumetumiana ya Rabbi, sisi tumewatumia na wao wametutumia sisi. Wa inna ash-shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Hii pia ina maana pana zaidi sasa, kwa sababu mashayatini pia wakati mwingine wanateremka kwa ahlul bid'i wal ahwa. Wanazuoni wanasema hivi, ukazungumza jambo ukamshinda kwenye hoja, sheitani anamletea shubha nyingine, mwambie hivi, ajikuta akwambia neno hili, wewe watatizika. Kila mahali panahitaji kuomba ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa ila jambo ni kubwa.